Miaka 8 tangu magaidi kuvamia chuo kikuu cha Garissa na kusababisha vifo vya watu 148 wakiwemo wanafunzi 146. Hatua kubwa zimepigwa kuweka mikakati ya kukabiliana na ugaidi nchini na haswa kuzima uhasama wa kidini. Washukiwa wawili walipata kifungo cha miaka 25 jela baada ya mahakama kupunguza kifungo cha awali cha miaka 41. Mwanahabari wetu Gatete Njoroge alikutana na manusura na wanafunzi wa chuo hicho na anatuelezea jinsi taswira ilivyobadilika chuoni humo.
Rosemary Chalo ni mchangamfu na mwenye tabasamu. Kazi yake katika afisi ya baraza linaloshughulikia masuala ya masomo kwa jamii za wafugaji imekuwa ya kuhakikisha anazuru maeneo yaliyo na changamoto tele. Mojawapo ya kaunti anazozuru mara kwa mara ni Garissa. Usilojua ni kuwa kila mara anapofika huko anapata kumbukumbu ya matukio ya miaka 8 iliyopita na yaliyobadilisha mkondo wa maisha yake. Chalo alikuwa miongoni mwa wanafunzi walionusurika baada ya magaidi kuvamia chuo kikuu cha Garissa tarehe 2 mwezi Aprili mwaka 2015. Picha za wakati huo zikimwonyesha akiwa miongoni mwa wanafunzi 15 waliotoroka na kwenda kwa nyumba ya mmoja wa wakazi wa mji huo.
Saa 10 hivi na nusu ndio tulianza kusikia mlipuko, na kama kawaida ya sisi wanafunzi tulikuwa tunafikiria ni mlipuko wa stima. Sasa niliamsha wanafunzi wenzangu ambao tulikuwa tunalala pamoja katika chumba, but wao wakatoka mbio wakikimbia wakisema ni Alshababu, lakini mimi nilikuwa tu naona enyewe ni mlipuko wa stima.
Aliamua kuelekea mbele ya bweni kuzima stima, na hapo ndipo alikutana na magaidi hao ana kwa ana.
Nilipatana na au Alshababu walikuwa wamevaa kama KDF. So mimi kwa akili yangu ikunikujia ni Alshababu, ilinikujia ni askari wa KDF kwa sababu si tumezoea kukaa na wao shuleni. Wakaingia mahali wanaume walikuwa wanalala.
La kushangaza zaidi ni kuwa wakati huu wote Chalo alikuwa nadhani kuwa ni mzaha hadi pale wanafunzi wa kiume walipokuja na kuwaeleza hali si hali chuoni.
Tukatoroka, wakaanza kutufuata, wanakuja mahali sasa sisi tunatorokea, tukiwa tunakimbia, tukiona wanaturushia nini the gunshot, tunalala chini.
Kwa saa kadhaa Chalo na wanafunzi wenzake walisalia katika nyumba ya Msamaria Mwema huku maafisa wa usalama wakikabiliana na magaidi. Waliondoka baada ya Chifu Yusuf Sheikh kuwasili na kuwasafirisha hadi katika kambi ya wanajeshi.
Nilipata tu majeraha machache mahali tulikuwa tunatumia hiyo panya route juu kulikuwa na waya waya tu ndio zilikuwa zinanikwarusa, na pia tukitoka nje ya shule pia.
So a lot of things have changed. Naona serikali imeweka ukuta kabisa, imefunga kila mahali, wameleta askari ya kutosha hapa, iko squad mzima, so security imekuwa beefed up tangu wakati huo, ingawa students wametoroka wengi, lakini I think currently over 1000 students wamerudi.
Chifu Yusuf aliyesaidia katika juhudi za kuwaokoa mamia ya wanafunzi anakumbuka vyema matukio hayo ambayo hadi leo humsikitisha sana. Kama ishara ya kumbukumbu, serikali ya kaunti ya Garissa ilijenga mnara huu ulio na majina ya watu wote 148 waliofariki. Joyce Wamaitha amekuwa mwanafunzi hapa kwa muda wa miaka 4 sasa. Hofu aliyokuwa nayo alipojiunga na chuo hicho haipo tena.
I'm glad I did took a chance to come here. I did take that shot of coming to Garissa University because it has exposed me to a lot of things, how you're supposed to live with your community. I've learned a lot of things.
Usalama kuimarishwa na uwiano katika jamii ni kutokana na mikakati iliyowekwa sio tu na serikali bali pia mashirika yasiyokuwa ya serikali. Sheikh Ibrahim Lethome ni mmoja wa viongozi wa kidini walioanzisha mchakato wa kuzuia mashambulizi kama haya kuleta uhasama wa kidini.
Lengo letu kubwa ikawa ni kujaribu kutambua ni maneno gani ya dini ama mafunzo gani ya dini wanayoyatumia. Baada ya hapo Kuyaelewa wanayatumia vipi. Kisha baada ya hapo tukaanza kutayarisha pia mafunzo ya kidini ya kukabiliana, ya kukosoa hayo mafunzo aliyokuwa akitumia na pia mafunzo mbadala.
Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.